Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Niffer. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Niffer. Sasa Mange Kimambi bwana, jana aliweza kuposti hapa habari kwamba bwana Niffer kachafua hali ya hewa na kwa mujibu wa vitu ambavyo vimeelezeka hapa ni kwamba kuna voice ambazo Mange Kimambi aliweza kuziposti na hizo voice bwana zilikuwa ni za matusi. Niffer alikuwa akitukanana na mtu na katika zile voice bwana Niffer akawa anazungumza mambo machafu sana, mambo ya kuingiliana kinyume na maumbile, mambo sijui ya kufanya fanyaje, si unajua tena matusi mazito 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 yale Niffer alikuwa akiyazungumza. Kwa hiyo Mange Kimambi bwana akazichukua zile voice na akaziposti. Sasa baada ya kuziposti bwana, kuna shabiki hapa, huyu shabiki anaitwa ni David Fabrics. Yeye alimfuata Niffer na kumwambia kwamba huna baya tajiri, unapendwa na kila mtu kasoro Mange Kimambi. Unaona bwana, so huyu hapa nadhani alizisikia hizo voice na kwa amemfuata Niffer na akamwambia kwamba huna baya tajiri yangu, wewe unapendwa na kila mtu, lakini kasoro tu Mange Kimambi ndo mtu ambaye hakupendi kwa sababu anavujisha mavoice huko yanayozungumziwa kuhusiana na kuingiliwa kinyume na maumbile na vitu kama hivyo. Sasa Niffer hapa akaja akamwambia huyu kwamba Allah atamfanyia wepesi, atabadilisha nafsi yake. Anasema kwamba na hakuna binadamu asiyekuwa na mapungufu hapa duniani, so ni swala la muda tu. So Niffer amemjibu huyo shabiki kwamba bwana Mange Kimambi hata kama ananichukia, lakini ni swala tu la muda, na ipo siku atabadilisha nafsi yake na atakuwa shwari. Hakuna mtu asiyekuwa na mapungufu hapa duniani. Sasa Mange Kimambi akawa ameona hiyo issue. Mange Kimambi akaja akamwambia Niffer kwamba he, makubwa haya sasa mimi kosa, sasa hii maana yake nini? Kuna jambo litanikuta ama? Wewe chaumbea David, mimi simchukii Niffer wala nini, hii ni kazi yangu tu. Mimi ndo nimemwambia aongee mitusi yote ile, mimi ndo nimemwambia aongelee mambo ya kutoka kinyume na maumbile. Nilichokifanya ni kuposti voice notes kama zilivyo. Unaona bwana, so huyo ni Mange Kimambi amemjibu huyo shabiki kwamba bwana yeye hana tatizo na Niffer, ila alichokifanya ni kuposti voice notes za Niffer kama zilivyo. Komenti za watu ni nyingi, kila mmoja akiongea lake. Kama huyu hapa anasema, oh, huyu akaja akasema Mange Kimambi zile voice niziweke hapa. Yeye akaja akasema ila wabongo jamani, mnataka aibike raundi ya 5, 6 na 7. Anasema mwanamke mwenzenu huyo jamani. Yeye akaja akasema kwamba dada Mange, wewe ni wakuniita mimi cha umbea kweli, nimelia sana. Huyu akaja mwingine akasema kwamba sasa kuingiliwa kinyume kwani ni kitu cha kushangaza kwa siku hizi jamani. Huyu akaja akasema tatizo sio kuingiliwa kinyume na maumbile. Tatizo hii tabia ya kuaminisha wasichana wenzako kama wanapambana, kwamba tatizo ni hii tabia ya kuaminisha wasichana wenzao kama wanapambana kumbe wana kazi zao. Ndio sio nzuri. Anasema kwamba sasa si watuambiage tu kama wanapitia njia za mkato na sisi pia tupite huko huko. Anasema kwamba wanavyotuumiza vichwa na mapambano, unadhania sisi tunajisikia vizuri? Yakaja akasema kwamba Niffer anavyoji mwamba faigi. Anasema siku hizi woi, anasema kama si wengine hatupambani vile. Yakaja akasema nimeshangaa sana dada yangu. Yaani Niffer kumbe pia anafanywa kinyume na maumbile. Ujinga huu siwezi kabisa. Anasema kwa nini afanye kinyume na maumbile? Anasema kwamba hivi wanajua madhara yake. Yakaja akasema kabisa, yani kuna vitu bwana vingine tusikilizage tu na kujiongeza. Yakaja akasema kwamba dada, unataka na wewe uwe kama Niffer, kubali kufanya kama ndo afanyiwa Niffer. Yakaja akasema kwamba du, pesa bwana inatafutwa. Yakaja akasema kumbe ni kawaida. Anasema kwamba du, huyu akaja akasema kwamba nimesoma comment yako mpaka tumbo limekata. So huyu hapa anamshangaa huyu aliyesema kwamba kwani kuingiliwa kinyume na maumbile sasa hivi ni jambo geni? Mbona ni jambo la kawaida? Kwa sababu kwamba hata huyo Niffer alisemaga ni dhambi. Anasema kiko wapi leo?
Nyie kuna siku za mwisho jamani, mtaumbuka shauri zenu, ila tupambane, umaskini ni mbaya sana. Yakaja akasema kwamba oneni watu na biashara zao tu mitandaoni, watu wanafunuliwa, mnawaona wakienda China kubeba mizigo, kumbe hakuna marinda. Yakaja akasema acha tu ndugu yangu, umaskini nao ni mbaya sana, kwa sababu kwamba halafu utakuta wadada wengi humu wanasema wanataka kuwa kama yeye, wakati pesa zake wanazipata kwa tabu sana. Kwa sababu kwamba kwani hujawahi kutokana kwamba kwani hujawahi kutana na mtu anajifanya akakosea njia. So huyu ni mdada anasema kwamba eti hujawahi kukutana na mtu anajifanya kama akakosea njia. Yakaja akasema kwamba ndio zako nini? Maana sikuelewi unapambania kweli kuhusiana na swala la Malinda. Yakaja akasema mwaka wa 4 huu, alafu sio shida zangu. Do. Kwa sababu kwamba bora wewe jamani, wengine ukisema watasema ni mshamba. Anasema kwamba sijui nini, ila jamani, si kila dhambi tufanye, kwamba si kila dhambi lazima tuzifanye, hizi zingine tuziachage. Kwa sababu kwamba kwende huko, anasema kwamba na makalio yake yaliyokomaa kama demu wa Tabata. Yakaja akasema kwamba msitamani jamani mafanikio ya watu ambao hamjui wanapataje pesa zao. Oho. Yakaja akasema kwamba kama huna app, anasema kwamba huwezi elewa kinachoendelea mpaka sasa, mambo ni mengi, muda ni mchache. Yakaja akasema kwamba alivyojibu hapo kama sio yeye aliyetoa ile mitusi ka, anasema kwamba jamani midomo huu. Yakaja akasema hebu nipe ubuyu bwana, kuna nini? Kafanyaje? Yakaja akasema kwamba hivi kwa nini mtu akiandika habari ya mtu anaonekana anamtusi au anamchukia? Anasema kwamba sijaelewa hapo, ina maana Mange Kimambi na wewe muda ukifika litakukuta. Yakaja akasema Mange Kimambi tuchambe Yanga kidogo basi, kwamba tuchambie Yanga kidogo basi please, ili tupate nafuu. Kwa sababu kwamba yani safari hii bwana, utaacha kusema na kujua, utasema na Yakaja akasema Mange Kimambi hiyo namba haipo Telegram na ile ingine meseji hazijibiwi. Okay. Yakaja akasema Mange Kimambi kaongea kioga, nimecheka kifala. Napenda mimi jamani haya mambo.